Okay, habari za wakati huu hapa mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, na huu ni mwendelezo tu wa kipindi chako kizuri kabisa cha ushuhuda katika TV yako mzuri ya Bado Kuna Ushindi TV. Na mbele yako hapa unamwona mama yetu ambaye tulikuwa naye katika kipindi ambacho kimepita, na kwa siku ya leo basi tutaendelea pale ambapo tuliishia katika kipindi ambacho kimepita, na moja kwa moja basi nitaweza kumkaribisha hapa mama yetu ili aweze kujitambulisha kwa kweli, ambaye pengine inawezekana hukufuatilia kipindi ambacho kilipita. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia anapatikana wapi pita. Na kabla ya yote basi tutakwenda kuanza kwa maombi kwanza, alafu tutaendelea na sehemu ya pili. Karibu.
Kwanza ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu, ninamuinua Mungu Yesu Kristo. Kwanza ninamshukuru sana. Yeye ni Mungu, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ndio.
Hakuna Mungu kama yeye, Mungu wa miungu. Ninamtukuza na kumshukuru sana. Kuwepo hapa saa hizi ni kwa ajili ya neema yake. Hivyo namshukuru Mungu sana na kumtukuza kwa sababu imeandikwa ni jambo jema sana kumshukuru Mungu. Nami namshukuru Mungu kwa ukuu wake. Hivyo pia naomba nguvu za Roho Mtakatifu aniongoze, anitie nguvu katika safari hii ya ushuhuda huu. Pia ninasi rehema, fadhili, masamaha ya Mungu. Ninatubu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, kwa sababu mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nami Mungu nasi rehema zake, nasi toba, masamaha, ninaomba rehema. Damu yake Yesu Kristo initakase na kuniosha na kunipa kibali tena katika ushuhuda huu sehemu ya pili.
Ndio.
Kwa sababu kwa damu yake Yesu Kristo sisi tumekombolewa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Damu yenye thamani, damu isiyofananishwa na kitu chochote. Ni damu yenye thamani inayoshinda thamani ya pesa na dhahabu. Ni damu yake Yesu Kristo. Ni damu ya Mungu mwenyewe, damu yenye nguvu ya ukombozi, damu iliyotukomboa na kutununua. Imeandikwa, aliwanunulia watu wa kila kabila, kila lugha, kila taifa na kila jamaa. Hivyo kwa damu yake Yesu Kristo tumepata ushindi na kukombolewa.
Ndio.
Hivyo namshukuru sana Mungu kwa wakati huu. Ninaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo katika wote tuliopo hapa. Mungu atufunike kwa nguvu zake, afunike vyetu vyote vinavyoitwa kwa majina yetu. Tuko katika madhabahu hii ya Talitha Cumi. Ni madhabahu ya Mungu, Mungu wa kweli, Mungu ambaye ameumba mbingu, akaumba nchi, akatuumba na sisi wanadamu.
Haya, nafikiri tumeweza kumsikia mama yetu hapa akiweza kutuweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kuanza ushuhuda wetu kwa siku hii hapa ya leo, ikiwa ni sehemu ya pili. Sasa kwa wewe ambaye pengine ulikuwa hujawahi kutazama ule ushuhuda wa sehemu ya kwanza, basi moja kwa moja nikukaribishe katika sehemu ya pili, lakini mama yetu hapa ataanza kwa kuweza kujitambulisha ili aweze kutupa sehemu ambayo inaendelea, maana yake ni sehemu ya pili kwa siku hii hapa ya leo. Labda pengine kwa mtu mwingine ambaye hakufahamu kwa majina, labda tuanze kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu wakati nikiwa katika Uislamu nilikuwa naitwa Fatuma Hussein Salum Mchomvu.
Ndio.
Baada ya kumpokea Yesu Kristo naitwa Happiness Hussein Mchomvu.
Sasa nafikiri sasa tuelekee pale ambapo tuliishia katika sehemu ya kwanza, na katika kumbukumbu zangu tuliishia pale ambapo ulizungumzia yule baba ambaye ulikuwa naye kwamba alishaamua kupata mke mwingine, yani maanake alioa mwanamke mwingine, lakini mkaa sasa kwenye mgogoro wa hati ya nyumba kama sikosei. Sasa nafikiri tuanzie hapo, nini ambacho kiliendelea mara baada ya pale?
Sawa, lakini nitarudisha nyuma kidogo, kuna kipengele kingine nilisahau kabla ya kufikia hatua ya tukae mezani tuongee.
Ndio.
Kipindi wakati hatuna mawasiliano na yule mzee, mi pia niliolewa tena katika Uislamu. Nilipata ndoa ya Kiislamu.
Manake ilikuwa ni tayari baada ya yule baba kuoa tena, ama ilikuwa yeye kabla hajaoa na wewe ukaolewa?
Alivooa. Alivooa ilibidi tuachane na tukawa hatuna mawasiliano kabisa. Nami nikapata tena mume. Akaja sasa ni Muislamu, akanichumbia nyumbani, akaniposa. Kwa taratibu zikafuatwa, nikapata ndoa. Lakini katika ile ndoa bado tena nilipitia kuna mitihani. Nilipitia mitihani mingi tena.
Ndio.
Kwa kweli ilikuwa ni ndoa ya miujiza ujiza sana. Ndoa ile ilifuata taratibu za mila ya Kiafrika na imani nilokuwepo. Lakini ile ndoa ikatokea kama vile Ilikuwa na sintofahamu.
Ndio.
Ile siku ya ndoa mimi nilikuwa naumwa sana, niliumwa mno. Lakini baada ya kufunga ndoa, wakati tunafungishwa ndoa kwa Waislamu, wakati ndoa inafungwa, bwana harusi huwa anaingia ndani alipo bibi harusi, na bibi harusi anaulizwa na wale mashahidi wa ndoa kwamba unaitwa kwa jina lako, unaitika na unaulizwa unamfahamu fulani, umekubali kuolewa na fulani bin fulani.
Mm. Mm.
Yaani pale katika imani ya Kiislamu ndipo ndoa inaposwi, wanasema inapokubalika, inatambulika kwamba hii ni ndoa. Kipengele kile nilijikuta kwanza nilikuwa kwenye uwepo mwingine tu, yani sikuelewa ni uwepo gani ule nilokuwa nao. Nijikuta nina uzito sana. Nilipoulizwa niliganda, nikashindwa kujibu. Yaani mpaka watu wengine wakawa wanashangaa. Wakaniita tena kwa jina, wakaniuliza tena kwa mara ya pili, lakini nikashindwa kujibu. Kwa mara ya tatu nakumbuka nilikaa na ndugu yangu ambaye tumechangia baba. Tulikaa naye jirani sana. Alinifinya kwa nguvu sana, yani hadi nikasikia maumivu, ndo nikawa kama nimezinduka hivi. Yaani nikaona kama yani ndo kama yani kama tukio yani kama kitu kigeni.
Ndio.
Akaniambia itika, nikaitika. Nilivyoulizwa kweli nikakubali. Kwa hiyo lakini niliacha sintofahamu kwa wale wafungisha ndoa, yani wale mashahidi walioingia kule ndani.
Kwamba kwa nini ulisita labda kuitikia?
Mbona amesita?
Mm.
Wakaenda kwa bwana harusi wakamuuliza, hivi mlikuwa mmekubaliana kabisa? Akasema ndio, hamna shida yoyote, tulikubaliana kila kitu. Akasema mbona si, yani katika imani ya Kiislamu
Mm.
binti ambaye ni mdogo akiolewa ni mdogo, tukisema mdogo inaeleweka, yani ndio mara ya kwanza anaolewa, hajazaa hata kuzaa, bado ni binti mdogo, labda kwa sababu katika Uislamu anaweza kaolewa hata binti wa miaka 15.
Ndio.
Yule pale anaweza akanyamaza. Akinyamaza wanasema kwamba kwa kunyamaza kwake, kwa sababu ni binti mdogo, ndoa imekubalika.
Mm. Ndio.
Lakini sheria kwa mtu mzima, na mimi tayari nishakuwa ni mtu mzima, najitambua na mtoto, wakabaki na swali wakijiuliza kwa nini alipoulizwa amenyamaza? Alinyamaza kwanza mara ya kwanza, akaitwa akanyamaza, mara ya pili akanyamaza. Ina maana katika sheria ya Kiislamu ukinyamaza mara zote tatu utakazoitwa, ile ndoa inavunjika.
Mm. Ndio.
Yaani kama ni sherehe inaharibika.
Na labda nikurudishe hapo hapo katika kipindi hicho cha harusi. Vipi katika upande wa familia yako, yani maanake baba pamoja na mama ambao walikuwa wanapinga sana wewe labda kuwa na mtu ambaye wa imani ya Kikristo, ilikuwaje? Ama sura zao zilikuwaje? Ama nyuso zao zilikuwaje mara baada ya kuona ama kuambia sasa ama kuwapa taarifa ya kuolewa na mtu ambaye uko naye katika imani moja?
Kiukweli walionyesha kufurahi, walionyesha walimpokea kwa sababu ni imani moja, mpaka kumpangia mahari na kila kitu na kukubali na kuandaa sherehe, waliandaa wenyewe, kila kitu waliandaa wenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini kulikuwa na uzito kwenye ile ndoa ajabu yani.
Mm.
Nakumbuka kwanza kabla ya ndoa, vazi lile la kuvaa la harusi nililokuwa nimeenda kushona, nilifuatilia mwenyewe. Ile siku ya harusi kulijaribu likawa kidogo lina hitilafu kidogo, nikalirudisha kwa fundi. Shida mimi ilinianzia nikiwa kwa fundi maeneo ya one way.
Mm.
Nilianza kusikia kwanza uzito kwenye mwili wa ajabu. Yaani kama mtu ambaye amechoka sana vile. Kwa yule dada ambako nilikuwa nimeshona nguo, nikamwambia kwamba naweza kupumzika hapo kwenye chini ya meza yako kidogo, maana najisikia kuchoka kama usingizi sana mzito. Akanambia hamna shida, pumzika. Kweli nikapumzika pale, akamalizia kurekebisha ile nguo, nikawa nimerudi nyumbani. Lakini niliporudi nyumbani, nilirudi nyumbani kwangu ambako nilikuwa nimepanga. Na sherehe ilikuwa inafanyika nyumbani kwa wazazi.
Mm.
Kwa hiyo mimi badala ya kupitiliza kule kwenye sherehe, nilirudi nyumbani kwangu, nikalala.
Mm.
Nilipofika ndani nikalala. Sasa kuna mdogo wangu wa kiume ambaye tuseme ndo alikuwa anasimamia, kwa sababu kwenye Waislamu, katika imani ya Kiislamu, msimamizi wa ndoa, yani walii wa ndoa, wanasema ni msimamizi wa ndoa.
Mm. Ndio.
Anatakiwa awe baba, anaweza kawa baba mzazi au kaka, anaruhusiwa, au baba mdogo. Baba anaweza akasema kijana wangu ameshakuwa mkubwa, atamfungisha ndoa dada yake. Kwa hiyo mdogo wangu wa kiume ndo alikuwa ananifungisha ndoa. Akawa ananipigia simu, hawajaniona kwa sababu niliwaaga wakati naenda kwa fundi.
Ndio.
Wakaniambia sawa. Kwa hiyo kile kipengele cha kutoka pale kwa fundi na kurudi nyumbani, mimi nikaweka simu, nikazima sauti ya simu, nikalala.
Lakini nilipokuwa nimelala, nilala usingizi mzito wa ajabu. Sikuelewa usingizi. Walipiga simu sana. Mpaka wakaanza kuambizana, huyu mtu labda akapata tatizo gani? Mpaka hata bwana harusi mwenyewe akawa anaogopa. Akipiga na yeye anapiga simu, mimi sipokei. Nyumbani kwetu yani kote wanapeana simu, wananipigia. Mama anapiga simu, mdogo wangu yupo wa kike anapiga simu, yeye wa kiume anapiga simu. Akasema amepata shida gani? Na mnajua fundi alipokuwa ameenda kushonea nguo. Wakasema si ametuambia one way, lakini fundi mwenyewe hatumjui. Mpaka sasa akasema, wakajaribu kupata mashaka sana. Lakini mdogo wangu wa kiume akashauri akasema, hebu ngoja mimi nichukue gari niende kwanza nikamcheki nyumbani. Nikimkosa nyumbani kwake inabidi niende mjini sasa nitawafahamisha. Kweli yule mdogo wangu alikuja nyumbani. Kumbe mimi ule muda nimerudi nyumbani nilifungua tu mlango, nikaacha funguo pale pale mlangoni, niliingia ndani moja kwa moja kwenda kulala. Niliacha mlango wazi. Yaani nimeuegesha tu. Kwa sababu nilijikuta sipo kwenye hali ya kawaida. Yaani nilikuwa yani nimechoka kiasi kwamba yani sitamani hata kitu kingine, yani nisikie kitu kingine, natamani kwanza tu nilale. Sasa mdogo wangu akawa amekuja. Kuja akaona kweli viatu mlangoni. Akawa anaogopa moja kwa moja kuingia. Akasimama mlangoni anapiga simu. Na simu nilikuwa nimeweka silent. Kwa hiyo simu mimi nikawa sisikii. Akakuta simu inaita lakini haipokelewi. Akajaribu kugonga mlango, hasikii mtu anayeitika. Ilibidi asukume mlango kidogo. Kwa sababu ni nyumba nilikuwa nakaa na wapangaji. Kwenye korido ameingia hakuna watu, akasukuma mlango kuangalia, akaniona niko kitandani nimelala. Lakini pale pale mlangoni aliniita sana. Dafatu, Dafatu, sisikii. Aliita kwa muda mrefu sana. Lakini mwenyewe anavyosema mpaka aliingia mashaka, akahisi kama nimekufa. Jinsi nilivyolala. Baadaye akaingia kwa taratibu kwa sababu ni chumba cha dada yake. Akawa na hofu, lakini baadaye alivyoita sana akaona siitiki. Ilibidi aingie ndani. Aliingia akaendelea kuita pale karibu na kitanda, aliniita mno, sikusikia. Baadaye ilibidi aniguse hivi. Akaniita Dafatu. Nilishtuka kwa kukurupuka. Sasa nilivyokurupuka nikamuona mbele yangu, yani kama mtu ambaye yani sijui nilikuwa wapi, sielewi, yani tuseme nilala usingizi mzito kiasi kwamba hata sijui nilikuwa wapi. Nilivyokurupuka hivi, nilivyomuona nikajiona kama niko kwenye ndoto. Nikamuuliza, wewe ni Amrani? Akaniambia, kwani sister vipi? Nikaanza kujiangalia pale nilipo. Ina maana kumbe nilitoka mjini, kile kitendo cha kuja kulala nilipoteza channel kabisa, yani kwamba nilitoka mjini nikarudi paka nyumbani nikaingia ndani nikalala.
Yaani ulikuwa umeshasahau kabisa.
Yaani kwa ule usingizi mzito nilikuwa nimelala, yani nilikuwa sikumbuki chochote, yani nyuma yangu nilikuwa sikumbuki chochote.
Ndio.
Akaniambia ni mimi, kwani vipi? Nikaanza kurudi kwa nyuma hivi kitandani kama vile namuogopa. Akaniambia sister ni mimi, kwani vipi umekuaje? Sasa alivyoongea kwa sauti sana, nikajikuta kama nimerudi katika hali fulani hivi. Nikamwambia wewe vipi, mbona umeingia chumbani kwangu? Akaniambia tu tunakutafuta, tunapiga simu kweli, yani upokee simu. Nikamwambia simu, mbona mimi simu yangu hii hapa? Akaniambia hebu angalia hiyo simu. Nikachukua ile simu kweli nikakuta miss call nyingi sana. Sikuzifungua niangalie ni nani na nani. Nikamwambia kwani saa hizi saa ngapi? Akaniambia wewe hujui hata leo ni siku yako ya harusi. Watu nyumbani wamejaa, sherehe inaendelea, bibi harusi haonekani. Vipi, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi si niliwaga asubuhi naenda kwa fundi. Sasa mbona umetoka kwa fundi badala ya kupitiliza nyumbani tulivyoelewana, umekuja tena nyumbani kwako umekuja kulala? Nikamwambia sijisikii vizuri. Sasa nikawa nataka nimuhadisie ninavyojisikia, nikawa nakuta kama kuna kitu kinanizuia nisimuhadisie. Akaniambia kwani unajisikiaje? Nikamwambia najisikia tu kuchoka sana. Akaniambia basi ngoja mimi nikae hapo sebleni. Nilikuwa na chumba na sebule, yani unaingia kwenye yani chumba na sebule vilivyoungana kwa mlango mmoja.
Ndio.
Akasema basi ngoja mimi nikae hapo sebleni. Hebu nenda kajimwagie maji basi upate nguvu. Kweli nikatoka nikaenda bafuni nikaoga, nikarudi nikavaa, nikawa safi. Tukapanda kwenye gari tukaenda nyumbani. Tulipofika nyumbani kweli nikuta watu wengi, alafu muda wa ndoa umekaribia. Kwa sababu ndoa ilikuwa inafungwa magharibi, ule muda wa magharibi, baada ya swala magharibi alafu ndoa. Nilipofika pale wote wakawa wananiangalia kweli. Sasa nilivyoingia tu chumbani wakanifuata wamama pamoja na mama. Kwanza nikamkuta mama analia na binti yangu. Mimi nikauliza, nyie mnalia nini? Mama akasema mimi hata sielewi kwa nini nalia, najikuta tu nalia. Nikamwambia sana, na mtoto wangu mzuri unalia nini? Analia tu. Nikamnyenyua, nikaongea ongea naye akakaa sawa. Nikaingia chumbani, chumba ambacho cha bibi harusi kilicho kimeandaliwa ili kwa ajili ya masuala ya ndoa yatafanyika huko.
Nilivyoingia mle ndani, yani nikakuta tena ule mchoko umezidi. Yani nimekaa kitandani hivi sijiwezi. Yani natamani tu nilale. Lakini sasa kuna dadangu wa kike ambaye tumechangia baba alikuwepo. Akaniambia, yani Fatuma, leo umekuwa lezi lezi tu, upo upo tu, hata hujui siku yako nzuri hii, tumepamba vizuri, tunasherehekea harusi. Bibi harusi mwenyewe hata kama hajitambui tambui. Nikamwambia mimi najisikia kuchoka bwana, mimi nataka kulala, niacheni kwanza nilale, kwani muda wa ndoa si bado? Akaniambia wewe nanili yule aliyokuwa anakutengeneza nywele, kwa sababu nilivyoenda mjini ilibidi waniambie nivae juba.
Ndio.
Nikavaa na socks za mikono kwa sababu alikuwa amechora huku piko na miguuni, nikavaa socks, nikavaa baibui, nikavaa juba, kwa hiyo nikavaa na nikabu. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia mimi nasikia joto, nikavua zile nguo nikawa nimebakia. Lakini baada ya muda wakati wananisemeza nilisikia kama masikio yangu yani naongea kwa mwangwi.
Ndio.
Nasikia kama mwangu unajirudia. Nikamwambia jamani, kwanza basi niacheni, hebu msinisemeze sana, niacheni kwanza nitulie kidogo. Nimechoka. Umechoka wapi wakati ulikuwa umelala mpaka Amrani amekufuata? Nikakaa pale kitandani, nikaona sasa kama vile wananichosha. Baadaye wakaendelea na shughuli zao. Lakini wakati nikiwa macho, yani niko macho, niliona picha za ajabu ajabu sana kwenye macho yangu mpaka nikawa natulia kama naangalia TV.
Yaani kipindi hicho ulikuwa umekaa hivi au ulikuwa ume
Nimekaa kitandani na chumba ambacho walikuwa wameniandalia kilikuwa hakina hata TV. TV ilikuwa sebleni huko. Kwa hiyo nikawa kama naona TV. Lakini sasa nikawa nafuta macho kwa sababu nilikuwa nimechoka yani kama usingizi mzito, nikawa nafuta macho. Naona kama TV, naona picha kabisa. Lakini zile picha nilizokuwa naziona, niliona watu wamesimama yani safa mbili, Waislamu tunasema safa, mistari miwili.
Ndio.
Lakini ile mistari miwili ya hivi yani ni wanaume kama wamevaa kidokta, yani nguo nyeupe. Wote walikuwa wamevaa kama nguo nyeupe. Lakini walichokuwa wamekinyanyua juu kama jeneza. Yani kama vile wamenyanyua jeneza.
Yaani hao wanaume walikuwa wamekuwa wamenyanyua jeneza.
Mistari miwili, yani mstari wa huku na mstari wa huku.
Ndio.
Lakini wote wamevaa nguo za rangi moja, ni nyeupe wote. Lakini walikuwa wamenyanyua kama jeneza. Lakini sasa walipokuwa wamenyanyua kama jeneza, yani kihisia vile ninavyoona ni kama mimi ndo naenda kuzikwa. Sasa nikawa nafuta kweli macho, yani nimekazana kufuta macho mno. Ili nikasema hivi naona nini? Nikageuka mle ndani kote chumbani kuangalia hivi. Chumba kiko kawaida. Akaniambia, Fatuma, shuka hapo kitandani, kaa hapa kwenye mkeka nikumalizie kwa sababu muda wa ndoa umekaribia. Yaani nikamwambia Dazai niache kidogo, alikuwa anaitwa Zai. Nikamwambia Dazai niache kidogo, niache kama dakika 20 hivi, alafu nanili. Endelea kwanza kutoa vitu vyako kwa sababu alikuwa anatoa vipodozi vyake anavipanga kwenye meza. Bado nimekaa tena vile, nikaona tena picha nyingine kama niko hospitali na wale watu waliovaa nguo nyeupe wale kama madokta. Yaani wamenizunguka, wengine wanaendelea kwenda, wengine wanatoka na kuingia, lakini kwenye kile kitanda mimi nimekaa tena kwenye kitanda najiona hivi. Nimekaa kwenye kitanda lakini kama madokta walikuwa hawanihudumii chochote. Wako busy tu na shughuli zao. Nikasema mbona hapa kama hospitali, alafu ni mimi nimekaa hospitali. Sasa wakati naongea hivi yule dada wa makeup akawa ananiangalia. Alivyoniangalia nikashtuka. Nilivyoshtuka akaniambia, wewe Fatuma, wewe una shida gani? Nikamwambia mimi sijui bwana. Wewe mbona? Akaniambia nenda kanawe uso huko, maana umekuwa mchovu mchovu kama una usingizi. Kweli kile chumba kilikuwa ni master, nikaingia ndani nikanawa tu uso. Nikarudi nikajikausha, akaendelea kunitengeneza. Sasa ndio kikafika kile kipengele cha ndoa sasa. Muda wa ndoa umefika. Ndoa kawaida huwa wanafungisha Waislamu kule nje, wanaume wakimaliza lazima waingie sasa kwa bibi harusi kwenda kumuuliza bibi harusi kwamba ni kweli awathibitishie kwamba anamfahamu huyu mtu na amekubali kuolewa na huyu mtu. Sasa kile kipengele wananiita. Yaani nilikuta nimeganda, yani kama nimegandishwa fulani. Nikitaka kufungua mdomo hivi na shida. Mara mbili wameniita, sikuitika. Mara ya tatu nilikuwa nimekaa na ndugu yangu tuliyechangia baba, alikuwa amekaa pembeni. Yaani alinifinya kwa nguvu hadi nisikia maumivu hadi nikashtuka. Akaniambia itika wewe. Ndo nikaitika sasa. Lakini katika kujibu nikawa najibu kizito, yani kwa uzito sana, yani kama mtu bado ana usingizi mzito vile unavyomsemesha anavyokujibu katika usingizi.
Ndio.
Kwa hiyo wale mashahidi na shehe walioingia kuja kunifungisha ndoa walibaki wanashanga. Kwanza waliganda, wakabaki wananiangalia. Wakatoka. Walivyotoka alikuja shehe mwingine kuja kuniombea. Akanishika kichwa, akaniombea. Lakini bado ile hali ya uzito mimi haikuniisha. Wakatoka na bwana harusi. Kwa hiyo ndoa ikawa imekubalika, yani imesihi, imeswihi tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa ikawa imepita, watu wakaendelea na sherehe. Baadaye tukawa tumerudi sasa kule kwangu ambako nilikuwa nimepanga.
Mm.
Ni jioni kwenye usiku hivi, kwenye saa mbili, saa mbili. Sababu ndoa ilifungwa muda wa magharibi. Tulivyorudi nyumbani kwangu, kikawaida sheria ya ndoa, yani ndoa wanaposema wanapofunga ndoa si mnakuwa ni mwili mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofika kule, mimi cha kwanza nilikuwa nasikia kwanza kwenye mwili wangu kama kuna, yani kama kuna moto. Mwili wangu ulikuwa kama una moto. Yani kama moto, yani nikamwambia tu naomba nivue kwa sababu nguo za harusi si unajua zinakuwa na mapambo, mapambo mengi yanachoma.
Ndio.
Akanivua zile nguo, akanifungua zipo, nikavua zile nguo, nikavaa nguo ya kawaida. Nikamwambia lakini mimi sipo sawa. Akaniambia kwani unajisikiaje? Maana kwanza kuna swali nataka nikuulize. Nikamwambia niulize. Akasema mbona ulitaka kugairi ndoa? Nikamwambia hapana. Akasema yani wewe ulitaka kuniaibisha sana leo. Nikamwambia kivipi? Anasema mimi kule nje watu wameniuliza maswali sana. Hata wale mashahidi wa ndoa wameniuliza sana maswali mengi. Lakini ikumbuke alikuwa ananioa alikuwa ni shehe.
Mhm.
Alikuwa ni shehe na yeye. Yaani tuseme anaitwa ni ustazi ambaye ana msikiti kabisa, ana madrasa, anafundisha na nini. Akaniambia mbona ulinishtua sana alafu ulikuwa na shida gani kabla? Nikamwambia nikitaka kuhadisia nakuta kama uzito. Nikamwambia hamna, mimi nilikuta tu sijasikia. Akasema hamna, wameshangaa mno, wamesema mbona ni binti mkubwa uliyemuoa, lakini mbona tumemuuliza mara ya kwanza tumepata mashaka. Ina maana ndoa ya Kiislamu ukiulizwa ile mara tatu usipojibu ile ndoa haipo. Inabidi mkakae tena, labda mjue tena yani shida ni nini, labda au ni ndoa mwanamke labda akakataa kuolewa. Kwa hiyo ile mara moja waliidhinisha tu ile ndoa kwa mashaka mashaka sana. Lakini kama imepita. Kwa hiyo tukarudi nyumbani kwangu, tumerudi nyumbani kwangu, nikamwambia mimi mbona nasikia mwili wangu unachoma kama moto. Yaani nasikia kama moto mwili mzima. Na wakati namwambia hivyo jasho lilikuwa linanitoka sana.
Mm.
Tulikuwa na feni ya mezani tukawasha ile feni, lakini haikufaa kitu. Baadaye tukawa tumelala. Lakini baadaye kweli yeye mwenyewe alikuwa akijaribu kusogea, alikuwa anasema naona kama kuna moto. Wewe una nini? Nikamwambia mimi sijui, lakini nasikia joto kali sana kwenye mwili wangu. Yaani nasikia mwili wangu una joto la ajabu, alafu yani kama natamani tutoke nje nikapate hewa ya nje. Tukatoka kweli nje, tukakaa nje kama nusu saa hivi. Tukarudi ndani. Akaniambia sasa hivi unajisikiaje? Nikamwambia bado, yani mwili kwa ndani nahisi kama una moto sana. Akaniambia basi tulale, tukawa tumelala. Na sheria ya ndoa inajulikana katika Uislamu ni kuwa mwili, yani ni kama katika Ukristo wanaposema mmefunga ndoa mmekuwa ni mwili mmoja. Lakini sisi hatukufanikiwa kuwa mwili mmoja. Basi tulilala, ile hali ikaendelea. Akiwa ametoka kwenda kwenye shughuli zake, ile hali ya joto sana na ule moto unakuwa haupo. Akirudi, yani nakuta ule moto mkali mno. Kwa hiyo mimi na yeye tukawa tumeishi ndani ya ile ndoa kama dada na kaka.
Mm. Mm.
Nikisema dada na kaka inaeleweka. Tukaishi hivyo. Tuliishi ndani ya miezi mitatu. Akasema yani Fatuma, hii ndoa mimi nashindwa kuielewa kabisa. Kwa hiyo tumeamua tuwe dada na kaka. Nikamwambia mimi naona. Yeye mwenyewe akijaribu kusogea kwangu hivi anasema kuna moto kwenye mwili. Anasema kuna joto kali linanianza kunisogelea kali mno. Mimi sielewi ni kitu. Nikamwambia sasa hilo joto ndio ninalosikia mimi kwenye mwili. Kuna wakati ananiambia nenda kaoge, ninaoga natoka bafuni, nina maji bado lakini nasikia joto. Kwa hiyo tukaamua tuishi kama dada, yani tukawa tunaogopana.
Mm.
Tukawa tunaishi
Sasa pengine sasa hiyo labda hiyo hali ilidumu kwa muda gani? Hiyo hali ya kujisikia una moto kwenye mwili.
kwenye mwili.
Mm.
Yaani kila muda anapokuwepo.
Mm.
Sasa baada ya kupita kile kipengele cha ndoa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Mm.
siku ya kwanza, ya pili akaamua, ile siku ya kwanza ya kesho yake akaenda zake, kwa sababu ni shehe alikuwa anaongoza msikiti na wanafunzi na nini, akawa anaenda, baadaye anarudi.
Ndio.
Ule muda tu alikuwa akitoka, kwa sababu katika Uislamu mkiolewa mnatakiwa mkae siku 7 ndani.
Mm. Ndio.
Sasa yeye alishasema mwanzo, akasema mimi unajua majukumu yangu, sitakaa siku 7 ndani, wewe utakaa ndani hizo siku 7 pamoja na za kwangu. Nikamwambia tu sawa. Kwa hiyo asubuhi alikuwa anaamka anaenda kwenye shughuli zake. Ule muda akiondoka akaenda kwenye shughuli zake, mimi nafanya kazi zangu vizuri tu.
Mm.
Akirudi tu, yani nakuta humo ndani kuna zizima, yani moto wa ajabu. Na hata tukikaa karibu hivi na yeye ule moto kwenye mwili wangu alikuwa anausikia.
Sasa akawa ananiambia, Fatuma una majini wewe.
Mm.
Nikamwambia mimi sijui bwana. Akasema unataka ufanywe kisomo. Nikamwambia sawa. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni shehe, kweli akawa ananifanyia kisomo, lakini ile hali haikuishi. Ikaendelea vile. Tukaendelea sasa kukaa mpaka ikafikia hatua tukaanza kuishi kwa utani. Akasema sasa mimi naona hii ni ndoa ya dada na kaka, kwa kweli tumefunga ndoa kama ya dada na kaka. Mimi nikamwambia basi tuishi mpaka pale itakapokaa sawa, mwili utakapokaa sawa. Lakini ile hali yeye mwenyewe kama imemchosha. Alafu ikumbukwe wakati ananioa alikuwa na mke wa pili. Alikuwa na mke wa kwanza. Ina maana mimi ni mke wa pili kwa sababu kwenye Uislamu wanaruhusu ndoa 4. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni bi mdogo. Kwa hiyo baadaye tulijenga urafiki sana mimi na yule bwana, tukawa kama marafiki. Akasema mimi nashindwa kuelewa shida ni nini, au kwenye ndoa, siku ya ndoa wamefanya kitu gani? Nikamwambia mimi sielewi, mimi nakuta tu hii hali, yani naikuta tu hii hali kwenye mwili. Kwa hiyo mimi nikawa namruhusu hata zile zamu za kulala nyumbani kwangu, mimi nilikuwa namwambia basi nenda tu kwa bi mkubwa. Akawa anaenda, asubuhi anaweza akaja kunisalimia, unajisikiaje? Akiingia, na nikamwambia mimi unapoingia tu ndani naikuta hii hali. Akajaribu kutafuta sana mashehe wengine, sasa mimi wanifanyeje, wanisomee kisomo.
Ndio.
Kwa sababu yeye akajaribu anakuwa kama haoni matokeo.
Matumaini.
Basi akawa anajaribu kupiga simu, aliwahi kupiga simu Bagamoyo ambako kulikuwa na shehe wake mwenyewe alisema. Lakini yule shehe katika kutazama, alivyosema ametazama, ina maana kutazama si ni ramli.
Mm.
Katika kutazama alimpa majibu akamwambia, da, yani huyo mwanamke uliomuoa rafiki yangu ujipange. Akamwambia kwa nini? Akasema mimi siwezi kukuambia sana isipokuwa wewe jaribu kuendelea na kisomo. Kama itashindikana inatakiwa hiyo ndoa ibatilishwe. Sasa mara kwanza alipoongea, alipoambiwa, akaficha kuniambia. Nikamwambia umeambiwaje? Akasema wamesema tu una majini bwana. Una jini mahaba. Nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Akasema natakiwa kisomo, itabidi nitafute muda nikufanyie kisomo. Hilo jamaa likiondoka tu ya mimi ndoa ni ya kwangu. Kwa kweli alikuwa anajitahidi sana, kila jioni alikuwa akija ananisomea. Ananifanyia kisomo, anaondoka. Lakini ilienda muda, ilienda iko kipindi mpaka tena akapiga simu Singida kwa mtu mwingine. Akapiga simu tena kwa mtaalamu mwingine. Ninaposema mtaalamu ina maana ni mganga ama shehe.
Ndio.
Sasa sijajua alikuwa anapiga simu ni kwa mganga au ni kwa shehe, kwa sababu simu alikuwa anaongea nawe yeye. Akasema tena ameambiwa hivyo hivyo. Sasa wakati huo imefika miezi miwili tumeishi kwa mtindo huu. Baadaye siku akaniambia amka, tena ilikuwa usiku, saa 8 usiku akaniamsha. Akaniambia na maongezi. Nikamwambia mbona usiku? Akasema natafakari sana, nimeona kama muda huu hebu tuongee. Tukatoka sebleni tukakaa. Akaniambia Fatuma, yani swala la ndoa yetu mimi nashindwa kuelewa. Ina shida gani? Nikamwambia vipi? Akasema kila nikijaribu kuuliza nakuta wewe una shida. Nikamwambia ni shida gani hiyo? Akasema kuna yule mtaalamu wa mwanzo nilompigia aliniambia kwamba hii ndoa tuibatilishe, yani tuivunje.
Mm.
Wewe sasa unaonaje? Nikamwambia na mimi kiukweli kwa jinsi tunavyoishi dada na kaka, mimi naona tufikie wakati tuvunje tu hii ndoa. Akasema lakini mbona wewe unakubali kirahisi sana? Nikamwambia wewe unaonaje? Miezi miwili sasa. Akasema hebu ngoja niendelee kwanza kuangalia kitakachowezekana. Akaendelea kunifanyia kisomo mara kwa mara, akanitafutia watu wengine, ananipeleka, nasomewa kisomo, tunarudi, lakini ile hali inaendelea. Baada ya miezi mitatu ikabidi tena tukae chini.
Mm.
Akaniambia Fatuma, sasa mimi naona hii ndoa tuivunje rafiki yangu. Nikamwambia hata mimi naona tuvunje tu. Tukaongea yani kirafiki zaidi. Akaniambia sasa tuandike talaka, niandike talaka. Nikamwambia sasa unaandika wewe au mimi? Nikamwambia kwani talaka anaandika nani? Mimi ninavyojua talaka katika Uislamu anaandika mwanaume.
Ndio.
Ukiniambia niandike mimi unanitega ili ionekane kwamba mimi ndo nimevunja ndoa. Katika sheria ya Kiislamu mwanamke ukivunja ndoa inatakiwa umlipe mwanaume. Nikamwambia unatakiwa uandike wewe, au kama unaona hakuna umuhimu wa kuandika talaka, tuishi kama dada na kaka tulivyo, yani tuendelee hivyo. Akaniambia wewe Fatuma unachekesha kweli. Hakunaga kitu kama hicho. Nikamwambia basi andika talaka. Akasema mimi sijui kuandika talaka. Nikamwambia basi mimi nitakufundisha. Tafuta daftari. Akatafuta daftari, tukakaa mezani. Nikaanza kumuelekeza. Andika mimi fulani bin fulani. Akaandika. Kuanzia leo tarehe fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, akaandika.
Kuanzia sasa hivi fulani bin fulani sio mke wangu tena, nimemuacha kwa akili zangu timamu. Akasema, wewe ulijuaje kuandika talaka? Nikamwambia sawa, si uwezi. Mimi nimeona nikusaidie tumalize huo mzozo. Kweli akaandika. Nikamwambia weka saini chini, akasaini. Na mimi nikasaini. Akasema sasa zinaandikwaga hizi karatasi ngapi? Nikamwambia mimi sijui ni 10 au ni 3 sijui. Lakini wewe andika 3 kama hizi kwa mfano huu, yani kama photocopy. Kweli akarudia zile, akanipa karatasi 3. Nikazichukua. Akaniambia mimi naondoka, lakini nguo zangu na mabegi yangu mimi siondoki nayo. Nikamwambia we aache. Wewe si rafiki yangu bwana. Ukijisikia siku yote unakuja kuchukua. Kweli akaondoka. Alivyoondoka akarudi nyumbani kwake. Nikaendelea na maisha yangu binafsi. Sasa mimi kama mwanzo nilikuwa ninaendelea kuishi. Lakini kilichonishangaza baada ya yeye kuondoka, mimi nilipona.
Yaani baada ya kukupa zile talaka.
Baada ya kunipa zile talaka na yeye kuaga anaondoka, mimi nilipona. Nikawa mzima. Ile hali ya moto na ile kama moto unanichoma kwenye mwili na joto kali sikulisikia tena.
Na labda tangu hapo sasa alivyokupa talaka na akaondoka, labda pengine kama alishawahi kujaribu kurudi, ilisha kutokea tena hiyo hali au ndio iliisha moja kwa moja?
Hakurudi, isipokuwa alikuwa ananipigia tu simu. Dada yangu, na mimi kaka yangu, naendeleaje? Naambia safi.
Ndio.
Sasa hivi vipi? Naambia mi bado bwana. Bado najisikia tu vile vile. Sasa sikutaka kumwambia ile hali mbona imekata. Kwa sababu nilihofu ataona labda nilikuwa naigiza, lakini sasa sio kuigiza, na yeye lile joto alikuwa analiona. Nikamwambia bado tu bwana, mwili wangu haujakaa vizuri. Akaniambia basi sasa uende hospitali. Nikamwambia sawa. Ukianza kwenda niambie nikupe hela. Nikamwambia sawa. Kweli haikutokea hiyo safari ya kwenda hospitali kwa kumwambia, nikaendelea na maisha yangu kwa sababu nilikuwa nipo kawaida. Mwisho wa siku, siku moja akanipigia simu. Akaniambia nataka nimtume mtu aje achukue vitu vyangu. Nikamwambia ni vitu gani? Akaniambia atakuja na karatasi nitamuorodheshea. Kuna vingine nilivyovinunua nitakuachia kama zawadi, kuna vingine nitachukua. Nikamwambia basi sawa. Kweli siku mimi ikaingia namba ya simu, nikapokea. Akajitambulisha ametumwa na fulani. Nikamwambia basi karibu. Akaja, nikamtolea vitu, akapakia, akaondoka navyo. Biashara mimi na yule bwana ikaishia hapo. Baada ya ile ndoa kuvunjika, tukawa tumeachana, akarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo biashara yangu mimi na yeye ndoa ikawa imeishia hapo. Nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida
Ndio.
na maisha yangu kama kawaida. Lakini nilishangaa baada ya muda tu, baada ya kuachana na yule mwanaume, yule mzee tena alinitafuta kwa awamu nyingine sasa.
Yule ambaye ni shehe.
Hapana, yule wa mwanzo ambaye alininunulia nyumba akawa amenitafuta, akanipigia simu.
Ndio.
Na kipindi hicho nilikuwa nimebadilisha namba ya simu, lakini naona yeye alikuwa ana namba yangu, au alitafuta kwa mtu wa karibu yangu akawa amempa. Akawa anipigia simu akajitambulisha. Akacheka sana kwenye simu. Baada ya kujitambulisha, nikamuuliza unacheka nini? Akasema nimefurahi tu Fatuma kukusalimia. Nikamwambia kufurahi huko yani sijakuelewa maana yake. Akasema mimi nilijua hiyo ndoa haitadumu. Nikawa nimeshtuka. Nikawa ni kwanza nimenyamaza. Akasema sasa kwa sababu ndoa yako imeshavunjika, mimi naomba tuonane, tukae chini tuongee habari ya nyumba. Akawa tena amenirudisha katika, nilipata hasira sana. Nikasema hii issue mbona yani nashindwa kuelewa hiki kitu. Huyu mzee amepata wapi tena namba yangu? Akaniambia tukae chini tuongee habari ya nyumba, tafuta muda, namba yangu hiyo isave, utanipigia. Au usipopiga kati ya siku mbili mimi nitakupigia. Kwa kweli mimi sikumtafuta. Akakaa akanipigia. Ndo akaanza sasa akaanza kuongea kwamba tukae chini tuongee sasa habari ya kuhusu nyumba. Nikawa nimemfuata mama nikamwambia. Akaniambia lakini Fatuma, mimi ninachoona ungerudisha tu hati ya watu. Emrudisha hiyo hati ya nyumba. Nikamwambia sawa, nitamtafuta basi nitaongea naye. Kweli mimi nikawa nimempigia yule mzee, tukatafuta mahali tukakaa, tukaanza kuongea. Akasema Fatuma, sikiliza nikwambie. Mimi sikuwa na mpango wa kukunyang'anya nyumba
Ile nyumba ambayo ilikuwa kama zawadi kwako.
ile kama zawadi kwangu. Ehe. Akasema sikuwa na mpango wa kunyang'anya nyumba. Lakini kwanza ngoja nikupe hongera kwanza ya ndoa. Sasa Mbona ndoa yako imedumu muda mchache sana, shida ni nini? Nikamwambia hayo ya kuhusu. Mimi nafikiri tuongee ya kwangu mimi na wewe. Yale mengine haya ya kuhusu achana nayo. Kweli akawa amenyamaza, tukaendelea kuongea habari ya nyumba. Nikamwambia sasa sema ni nini unachotaka nikupe hati zako? Akasema mimi hizo hati unafikiri na shida nazo. CDA nilishabadilisha kila kitu. Yaani hata ukienda CDA leo huwezi kukuta faili lako tena. Nilishamaliza kila kitu. Lakini nilichogundua kitu ambacho kimenisikitisha na kitu ambacho dhamira yangu imeuma, nilikunyang'anya nyumba kimakosa sana. Akawa anajaribu kujieleza. Nilikunyang'anya, wakati nakunyang'anya ile nyumba, maneno ndo yalisababisha nikunyang'anya ile nyumba, lakini ile dhamira inaniuma sana. Huwezi kutoa zawadi kwa mtu alafu tena umnyang'anye. Lakini ninachotamani nitalipa fidia kwa ajili ya dhamira yangu. Nikawa nimeendelea kumsikiliza sana. Akajaribu kujitetea sana kuhusu yule mdogo wangu. Mimi nikamwambia sitaki hadithi zozote. Mimi nafikiri kilichonileta nataka tumalizane mimi na wewe. Tulitaka tumalizane hati zako hizo zilizobakia, lakini umesema hazina kazi tena, basi mimi nitazichoma moto kwa sababu umeshapata faili jingine, ni vyema. Akasema sikia nikwambie, usifanye hasira. Usifanye hasira. Mimi ninachotaka ni kuache ukiwa na maisha mazuri kabisa. Kwa umri wangu mimi naona kama umeenda. Umri wangu sasa hivi naona umeshakuwa mkubwa kidogo, na ninavyofikiri na miaka michache tu ya kufa. Sasa mimi nikawa nashangaa sana, ni mtu gani anaweza kujua mpaka siku yake ya kufa? Akasema si kibibilia imeandikwa umri wako wa kuishi. Lakini natamani kabla sijafa Fatuma, nataka nikuache kwenye maisha fulani mazuri sana. Lakini ngoja tuone. Ngoja tuone safari inavyoendelea. Yaani dhamira kabisa ndani inaniambia yani nimekosea sana. Ile nyumba ningekurudishia hata sasa hivi, lakini sasa ile nyumba tayari kwenye familia yangu wameshaijua itakuletea shida mimi nitakapokuwa sipo. Naweza nikakupa kweli, lakini itakuletea shida kidogo. Sasa nataka nikupe kitu ambacho kitakuwa na uhuru na wewe. Yaani utafanya kazi zako, utajenga nyumba yako, utakuwa na shughuli zako, utaendelea na maisha ya mtoto. Sasa nikawa natafakari huyu mtu ni mtu wa namna gani? Nikawa natafakari kwanza ile matukio ya nyuma, huyu mtu anataka kunitengenezea tena kitu gani hapa katikati? Manake kule nyuma alishanifundisha mpaka ubabe. Yaani anakuwa kama dikteta fulani hivi, anataka kukuforce kitu fulani hivi, yani kiasi kwamba nikawa kama mkorofi na mimi. Nikasema huyu mtu ananitega. Na sijui ni mtego gani tena anaandaa hapa katikati, lakini nitamkwepaje? Nitajua jinsi ya kumkwepa. Mimi nikamkubalia sawa. Akasema basi sawa, wewe endelea. Ila ukiwa na shida naomba uniambie. Usipate shida bila kuniambia. Niambie shida yako yoyote ile, nitakutatulia.
Na vipi labda kuhusiana na zile hati ambazo wewe ulibaki nazo, ulizifanyia, ulizichoma moto kama ambavyo ulisema ama ulifanya kitu gani?
Hapana, baadaye yule mzee, baadaye tulivyoendelea sasa akawa sana nipigia simu, tunaongea, tunasalimiana. Siku moja aliniomba. Akaniambia Fatuma, hivi zile hati zipo? Nikamwambia hati gani? Si nishachoma moto. Akasema kiuhalisia najua hujachoma moto. Ni kwa vile tu nilikwambia kwamba kule nimeshatengeneza faili. Hebu nenda CDA, nenda kaangalie. Kweli mimi siku moja nikapata nafasi nikaenda CDA. Kuna binti nilikuwa namfahamu pale CDA. Nilivyomfuata nikamuelezea eti naomba uniangalizie faili langu. Nikampa jina, akaingia kule ndani akaenda kucheki. Alipoenda kucheki akakuta kuna mafaili mawili. Alichorudi nacho yule binti akaniambia hivi, mbona imenishangaza dada, kwa sababu alikuwa ni binti tu, alizoea kuniita dada. Akaniambia nimeshangaa ndani ofisini nimekuta faili mbili. Kuna faili la kwako, lakini kuna faili la mtu mwingine, lakini nyumba ni hiyo hiyo moja. Nikamwambia nyumba ina mgogoro. Akasema sasa pamoja na hayo imekuwaje kuwa na mafaili mawili? Nikamwambia anyway hainisumbui sana kwa sababu hii nyumba imesharudi kwa huyo mwenye faili nyingine. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia kuna mgogoro tu wa kifamilia. Basi nikawa nimerudi. Akawa amenipigia simu. Akaniambia ulivyoenda CDA umeona nini? Nikamwambia nimeenda CDA nimekuta kuna mafaili mawili. Kuna faili lako na faili langu. Akaniambia kiukweli mpaka hapo lengo langu na nia yangu kabisa Nilitaka tu kukutisha ili wewe ukubali kubadili dini tufunge ndoa. Lakini shida, wakati nimeshatengeneza mfumo wa faili, mke wangu akaja akajua kwamba maeneo ya kisasa, maeneo ya La Liga, block sehemu fulani, block fulani kuna nyumba ulimnunulia mwanamke. Na yule mke wake mimi alikuwa ananifahamu. Alikuwa ni binti wao wa nyumbani, yani wa kazi. Japo mimi na yeye tulikuwa umri wetu kama mmoja, alikuwa amenizidi kidogo kama miaka 2 hivi. Sasa akawa na hofu mkewe kusema kwamba kama utampa nyumba hii inaonekana mtaendelea na mahusiano. Kwa hiyo ikaleta kama kelele kidogo, lakini ndio maana nikaja kuambia naomba zile faili, zile dokumenti nyingine. Sasa kama sijaelewa unajisikiaje? Mimi nimeona kama ni binti ambaye ni mwadilifu, hutaki kudhulumu na nini. Nikamwambia kiukweli siko kwenye mpango wa kudhulumu. Alafu siko kwenye mpango wa kuingia kwenye mgogoro wa ardhi au nyumba. Kwa sababu wewe mwenzangu una pesa, mimi sina pesa. Mimi siwezi kusimama na wewe tushindane. Mimi dokumenti zako nitakupa. Maamuzi ni ya kwako. Kwa sababu mimi bado niko hai, najua Mungu aliyeniumba anajua riziki zangu na atajua mimi naishi.
Sasa mara baada ya hapo sasa nini ambacho kiliendelea sasa? Tukiachana sasa habari za nini hizi document ambazo ni nini?
Za nyumba, hati za nani, dokumenti za nyumba ndio.
Hati za nyumba.
Baada ya hapo akaendelea tu na mawasiliano na mimi, yani akawa kama anajaribu kunitarget niendelee tu kukaa hivyo karibu. Lakini kuna siku nikamuuliza, kuna siku nilipigia simu wakati ndoa yangu imevunjika. Nini unachokifahamu juu ya ndoa yangu? Akaniambia sina ninachokifahamu isipokuwa Fatuma, huwezi kuolewa na mwanaume mwingine yote. Nikamwambia kwa nini unanipa adhabu hiyo? Shida kubwa labda ni kitu gani? Kama ni mali yako, mimi niko radhi kukurudishia muda wote. Na kwanza sasa hivi hata kodi kule unachukua wewe. Baada ya kuweka zuio wapangaji kule kodi unachukua wewe. Sasa kwa nini tena unaniwekea kama vipingamizi mimi nisiolewe? Kuna shida gani hapa? Akaniambia kiukweli huwezi kuolewa. Basi nikaachana na hayo. Lakini alivyoendelea kunipigia simu mara kwa mara,
Ndio.
yeye alichokuwa anasema kwangu, alichokuwa anakitaka ni kutimiza ile dhamira ya kunipa tena kulipa yani ile nyumba. Kwa kweli mimi niendelea na shughuli zangu. Kuna wakati nilikuwa naona tu ananitumia mahitaji, ananitumia pesa kwenye simu. Ananitumia pesa, ananiambia nimekutumia pesa ya matumizi. Nikaona ni jinsi gani ambavyo ananiwekea kama wigo, kama kawigo fulani hivi, nisitoke yani, nibaki tu yani kama mtu ambaye nipo sasa, ni sina mme, ni yani nipo tu. Kuna kipindi nilikuwa najaribu kumuuliza sana maswali mengi sana. Hakuwa ananipa jibu la maana. Akasema mimi nataka nitoe dhamira yangu. Yaani nijione sina hatia kwa sababu najihisi kama nina hatia kwako.
Yaani alikuwa anajihisi hatia kulingana na vile ambavyo aliweza kukuahidi kwamba atakupa
Alishanipa nyumba alafu akaja akaleta mgogoro. Kwa hiyo alikuwa anajihisi kama ana hatia.
akaleta mgogoro mwingine. Na mtazamaji, kulingana na muda basi nafikiri tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya pili, alafu tutakuja kuendelea katika sehemu ambayo inafuata ambayo ni sehemu ya tatu katika ushuhuda huu wa mama yetu hapa. Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, bwana, huu ni mwendelezo wa shuhuda kutoka kwa mama yetu hapa, na tumaini kabisa utakuwa umeweza kupata kitu kupitia ushuhuda huu ama ushuhuda huu wa mama yetu hapa ambaye ameweza kutuletea. Pengine inawezekana wewe pia una mengi ambayo una mengi ambayo yameweza kukukuta, na pengine unatamani watu wengine waweze kujifunza ama waweze kufahamu huo ushuhuda wako kutoka kwako. Kupitia YouTube hii yetu ya Bado Kuna Ushindi TV, basi unakaribishwa sana kuweza kuwasiliana na sisi. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Dani Promo TZ.